Kwa niaba ya timu naomba nichukue nafasi hii kuweza kuwakaribisha viongozi ambao wamekuja kutusabahi baada ya mazoezi yetu ya kwanza kufika hapa nchini Malawi. Yuko mbele yetu Mheshimiwa Balozi wa Tanzania nchini Malawi, Mheshimiwa Agnes Kayola amekuja kututembelea kwa ajili ya kutupa neno lake baada ya sisi kufika eneo lake la kazi. Kwa niaba ya wachezaji, Mheshimiwa Balozi, karibu.
Asante. Asante sana. Habari za jioni. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai, kwa kutujalia uzima na zaidi sana kuweza kuwasafirisha kutoka nyumbani Tanzania na kuwafikisha hapa Malawi. Karibuni sana. Pili, kuwakaribisha nyote. Nadhani wengine sijui, sikumbuki vizuri, lakini labda wengine pia mwaka 2023 mlikuwepo hapa Malawi na mimi nilikuwepo pia. Kwa hiyo kwa wale ambao tulionana, basi nawakaribisha tena, karibuni. Kubwa zaidi ni kuwatakia kila laheri, na tuna imani kubwa kwamba timu zetu zinaendelea kufanya vizuri na tunaziona na tunawapa hongera sana. Tunafuatilia kila mnapokwenda kucheza na tunaona jinsi mnavyoendelea kufanya vizuri. Na pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ameendelea kuwekeza kwa kiasi kikubwa sana kwenye timu zetu ili kuhakikisha mnaendelea kufanya vizuri. Na ndio maana kila mnapokwenda kucheza basi kunakuwa na goli la mama. Kwa hiyo ninaendelea kuwapa moyo na ninaendelea kuwaombea pia pale ambapo mtakuwa na mashindano muendelee kufanya vizuri. Na kwa mchezo huu ambao mnaenda kufanya Jumamosi, tuna imani kubwa sana kwamba hatuna wasiwasi, timu zetu zimejipanga, mmejipanga vizuri, kwa hiyo tutaondoka na ushindi wa kishindo. Kwa hiyo tunawaombea sana Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia afya njema katika hizi siku mbili ambazo mtakuwa mnaendelea kufanya mazoezi, muendelee kufanya vizuri, kujipanga vizuri, ili mtakapoondoka hapa basi na sisi mtuache tukiwa vifua mbele. Na hilo sisi hatuna wasiwasi nalo, tuna imani kubwa sana na nyie na tunaendelea kuwaombea. Baada ya kuyasema hayo, basi ninawatakia jioni njema na ninawatakia pia maandalizi mazuri kwa ajili ya mchezo. Asanteni sana.
Mheshimiwa Balozi, kwa niaba ya wachezaji wenzangu tunashukuru kwa mapokezi makubwa mliotupokea katika nchi ya Malawi, na sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo na tunaahidi kwenda kuiwakilisha nchi vizuri. Tutakwenda kupambana kuweza kupata matokeo. Asante sana.
Asante sana.